جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار السلام. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu pekee ya kutufanya sisi tufaulu katika ulimwengu wetu vile vile na akhira yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu. Khutba yetu ya leo au maudhui yetu ya leo tutazungumzia juu ya tauba, na kabla hatujazungumzia tauba, tuangalie ni kwa nini tunaizungumzia tauba au malengo gani tunazungumzia tauba. Lengo la kwanza la kuzungumzia maudhui haya ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la pili ni kuwalea watu katika sulhu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la tatu ni kujiepusha na kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ulimwengu au alipomuumba mwanadamu akamwekea kishawishi, lakini baada ya hapo akaenda akamwekea kisafisho, yani kumtaka yeye ajisafishe na kile kishawishi. Na tuangalia kwamba ni nini wadhifa hasa wa mwanadamu. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba alimpa wadhifa fulani, alimpa kazi fulani ili aifanye kazi kama hii, na kazi hiyo si nyingine bal ni ibadatullahi Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo huna kazi nyingine uliopewa wewe mwanadamu katika ardhi hii isipokuwa kazi yako ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hii ndiyo umeumbwa. Hukuumbwa kwa sababu nyingine, bal sababu ya wewe kuletwa katika ardhi ni kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, unapofanya ibada au unapofanya kheri yoyote ni kwamba ni yako wewe mwenyewe, unajifanyia mwenyewe. Kwa hivyo mwanadamu anapofanya jambo zuri, si kwamba katika lile zuri analolifanya anamfanyia au anamfaidisha Mwenyezi Mungu, bali ni kwamba anajifaidisha nafsi yake, kama tunavyosikia ya kwamba man amila khairan falinafsihi, yoyote mwenye kufanya khairi basi anajifanyia nafsi yake. Kwa hivyo khairi ile ni manufaa kwako wewe na wala si madhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shari lolote unalolifanya la yadhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, halimdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal madhara yale Ya makosa au madhara yale ya maasi ambayo kwamba utayafanya, kwa hivyo yanakurudia wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutaka wewe mwanadamu wakati wote unapoteleza urudi kwake yeye, na yeye yuko tayari kukupokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anapofanya madhambi au anapokwenda kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafaa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanavyoni wakaenda wakasema kwamba madhambi yale wakaita nini? Wakaenda wakaita qadhura, kama alivyoita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba madhambi ni uchafu. Kwa hivyo wakati wote unapofanya uchafu au wakati wote unapopata uchafu, bila shaka ni kwamba utatafuta ni kitu gani cha kusafishia uchafu kama ule. Ni mfano ule ambao nguo yako wakati inapoingia doa, kwa hivyo bila shaka utakwenda kutafuta sabuni. Tena utatafuta sabuni ile ambayo kwamba ni nzuri ya kuondosha lile doa haraka. Kwa hivyo hii ni kuonyesha ndiyo kaida na ndiyo maumbile ya mwanadamu. Hasa na mwanadamu yoyote wakati anapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa yeye amefanya uchafu. Na unapofanya uchafu, kwa hivyo ukatakiwa ufanye nini? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man asaba min hadhihi alqadhura, yoyote ambaye kwamba atakwenda kufanya uchafu au amepatikana na uchafu huu katika jambo lolote, basi afanye nini? Falyastatir, na ajisitiri kwa sitara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tauba au kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kujisafisha na madhambi ni wajibu kwa mtu yoyote, ni wajibu kwa mwanadamu yoyote kwenda kujisafisha na madhambi, kwani hakuna mwanadamu yoyote ambaye kwamba ni ataishi akiwa msafi katika ulimwengu, ila isipokuwa atafanya yale ambayo yani hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ufanye haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tuangalie kwamba sisi tunataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutarudi vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa masharti gani ambayo tukurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba yetu itakwenda kukubalika? Kila kitu kina masharti yake, na tauba au kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo kuna masharti yake. Ni masharti yapi ambayo tukiyafanya itakuwa tauba zetu ni zenye kukubalika? Kwa hivyo katika sharti moja ambalo linafanya toba yetu iende kakubalike ni kule kujuta kwa lile lililopita. Kwa hivyo umefanya maasi au umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juta. Kwa nini mimi nifanye jambo kama hili? Kwa nini mimi kama Muislamu ni muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hivyo kila wakati uende ukajute, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema an-nadamu at-tauba, yani kujuta ndiko kutubia. Kwa hivyo katika sharti za kukubaliwa tauba ya mwanadamu, kwa hivyo ni aende akajute mwanadamu. Kwa hivyo lazima mwanadamu ajute kwa yale ambayo kwamba ameyafanya, kisha baada ya kujuta na aende akatekeleze yale ya faradhi, yale ya ulazima ambayo kwamba amelazimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mfano wa yule mtu ambaye aliyekwenda kuua watu 99. Alipokwenda kutaka ushauri kwa mwanachuoni mmoja, akamwambia, je, mimi nimeua watu 99, naweza kupata toba? Yule bwana akamwambia, huwezi kupata toba kwa sababu hao ni watu wengi sana. Akamuua na yule akafikisha watu 100. Baada ya kufikisha watu 100 akazunguka tena sasa kutafuta ni nani atakaye kumsaidia. Akaenda kwa mtu mwingine akamwambia, bwana, mimi nimeua watu 100, je, nitapata toba kweli? Nina toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba ni amefanya dhambi ambalo kwamba ni kubwa sana, dhambi la kuua. Lakini yule bwana akamwambia, naam, unaweza kupata toba. Akamwambia, je, nifanyeje? Akamwambia, nenda kwenye kijiji fulani, kwa hivyo ukifika kule utapata toba. Kwa hivyo yule bwana akaanza kutembea. Alipoenda kufikia katikati baina ya huu mji anaotoka na kijiji kile alichoelekezwa, bwana akafikiwa na mauti. Alipofikiwa na mauti, inasemekana kwamba malaika wakateremka, malaika wa adhab na malaika wa rahma. Malaika wa adhabu wasema huyu ni wetu, malaika wa rahma wasema huyu ni wetu. Malaika wa adhabu wasema huyu ni wetu kwa sababu huyu ameua watu 100. Malaika wa rahma anasema la, huyu ni wetu kwa sababu alikuwa yeye anakimbilia kwenye kutubia. Akateremka mtu mwingine Akawa yeye atakuwa ndiye jaji kwa wale jamaa. Akamwambia mwashindana na nini? Wale jamaa akamwambia sisi tunasema huyu ni wetu na huyu nao wanasema ni wao. Akamwambia basi tuangalieni, tupimeni anapotoka na anapoenda. Ikiwa anapokwenda ni karibu, basi itakuwa huyu ni wa huyu wa rahma, na ikiwa anapotoka ni karibu, kwa hivyo itakuwa ni wa huku. Kwa hivyo ilipokwenda kupimwa ile ikapatikana ya kwamba yeye yuko karibu na kile kijiji ambacho kwamba anakwenda kutafuta tauba. Kwa hivyo Allahu yakbalu taubata an ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali toba kwa waja wake. Kwa hivyo muhimu ni urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, urudi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba ambayo kwamba inaitwa taubatan nasuha, tauba ya ukweli, tauba ya kisawasawa, kujiondosha. Kwa sababu tauba ya kisawasawa ni ujitoe katika lile ulilolifanya, ni ujivue useme mimi sitorudi tena katika lile ambalo kwamba nimelifanya, lakini sio huku watubia wasema astaghfirullah na umuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kama Waswahili wanavyosema astaghfirullah, mke wa mtu simtaki kimpara smart, kwa maana kwamba astaghfirullah wewe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukitoka uenda kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tauba hii haikubaliki kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tauba inayokubalika ni tauba nasuha, toba ambayo inakwenda kukufanya wewe utoke katika yale ambayo uliokuwa ukiyafanya, yani usirudi tena katika lile dhambi au katika lile kosa ulilofanya. Na katika thamarat at-tauba, yani katika matunda ya tauba, tauba inamhakikishia mwanadamu as-saadata al-abadiyya, inamhakikishia mwanadamu maisha ya raha ya milele katika ulimwengu wake vile vile na akhira yake. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, basi maisha yako yanabadilika, yanakuwa ni maisha ya raha, yanakuwa ni maisha ya kuridhisha. Ni kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoonyesha ya kwamba yani matunda ya toba ya mwanadamu ni vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwenye kufanya matendo mazuri, sawa akiwa mume, sawa akiwa mke. Kwa hivyo ukafanya matendo mazuri, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa, kwa hivyo inaonyesha kwamba falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, hakika tutakwenda yani kukuhuisha wewe au kukupa wewe maisha mazuri, na tutakwenda kukupa wewe maisha ya raha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutubie kwake yeye na tujiepushe na makosa yote yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukubalia tauba yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.